Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika. Karibu tena tuweze kupeana update ya zile zinafanya vizuri sana kwenye upande wa michezo Tanzania. Tunafahamu ligi kuu Tanzania bara imerudi na leo kulikuwa kuna michezo mingi ambayo inachezwa, lakini kubwa kuliko ilikuwa ni kule Arusha ambako kulikuwa kuna mchezo kati ya mabingwa mara 28, mabingwa wa kihistoria Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, walikuwa wanavaa wale wazee wagosi wa kaya kutoka kule Tanga, Coastal Union. Na mchezo ambao umemalizika muda si mrefu ulioanza majira ya saa 10 na Yanga wamemaliza mchezo huo wakiwa wamepata bao 2-0. Clean sheet ya kwanza kabisa kwa Abdultwalib Msheli, kijana mdogo kabisa mlinda mlango ambaye amedakia Yanga leo mechi dakika 90 zote na ambako hajaruhusu bao hata moja. Dakika ya 3 tu mzee kuwakela kutoka Ghana, hapa namzungumzia Bernard Morrison Kivuruge, alipeleka mbele Yanga kwa bao zuri kabisa ambalo alilidedicate kwa wale mashabiki wa Yanga na mashabiki wote ambao walipata ajali ambapo ilipelekea kifo cha shabiki mmoja maarufu kama Dada Adija na wale wengine ambao walijeruhiwa. Sasa bao la kwanza dakika 3 lilikuwa dedicated au lilihusishwa moja kwa moja kwa ajili ya pole kwa wale pale. Lakini leo Kalala Fiston Mayele alianza benchi, lakini baada ya kuingia tu dakika 68 ya mchezo aliongoza Yanga kupata bao la pili, bao safi kabisa, header nzuri na kuandika bao 2-0 mpaka dakika 90 zinakamilika. Yanga 2 Coastal Union 0. Clean sheet ya kwanza kabisa kwa Abdul Swalib Misheri kama nilivyokuambia. Bao la pili kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa top scorer wa Yanga msimu uliopita Fiston Kalala Mayele, na hii imepelekea kuwapa nguvu Yanga ambapo kwa sasa hivi wapo kileleni wakisubiri ushindi wa Simba au Mbeya City, kwa sababu hawa ndio wale wenye pointi 3. Yanga akiwa kileleni kama nilivyokuambia, akiwa anasubiri ushindi wa Simba au ushindi wa Mbeya City ili aweze kuangalia ni nani ambaye atakaa pale kileleni. Mchezo wa pili ambao umefanyika kwa siku ya leo, kubwa kuliko ni kuhusiana na aliyekuwa msemaji wao ambaye amepigwa bani ya miaka 2, namzungumzia Haji Manara Bugatti ambaye yeye amezuiliwa kujihusisha na michezo kwa miaka 2, lakini Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii bado yupo na anaendelea kutoa mawazo, kutoa maneno, kutoa shamla shamla na kutoa hamsha hamsha kwa mashabiki wa Simba na kuisupport chama lake la Yanga. Ameandika kitu kikubwa sana baada ya ushindi wa bao 2-0. Mimi nataka nikusomee kile ambacho Haji Manara amekisema kule Instagram. Andika alhamdulillah, kisha kaandika thanks wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kutupatia ushindi wa dili, kwa kutupatia ushindi wa pili mfululizo ugenini. Huu ushindi tunaupeleka kwa wanajeshi wetu waliotangulia mbele ya haki na majeruhi wote wa ajali ya jana. Mungu awalaze mahali pema peponi na awaponye wale wote waliojeruhiwa. Akaandika NB, wale wasiotaka ni posti lolote kuhusu Yanga huku Instagram waje Arusha waninyonge au watume watu waje wanipige bastora, nipo hapa Kibo Paris na asubiria. Ni kama dongo kwa wale ambao wanaona kwamba Haji Manara hataki kutumia mtandao wake wa kijamii kuposti habari za Yanga kwa sababu amefungiwa. Wewe unahisi ni sawa kwa Haji Manara kuposti chochote kwa sababu amefungiwa? Amefungiwa kama msemaji, lakini sio kama shabiki au mdau ambaye anatumia mtandao wake personal kuandika yale yote anayoyaona kuhusiana na mpira. Wewe unahisi ni nini? Haji Manara yuko sawa? Sijui. Lakini pia kikubwa ni kuhusiana na Bernard Morrison. Amekuwa na performance nzuri toka arejea Yanga. Goli lake la kwanza, performance yake kwenye mechi dhidi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba iliweza kuonyesha vidonda mashabiki wa Simba ambao kama waliumiwa kuondoka kwa Bernard Morrison. Leo amefanya vizuri, amefunga bao lake la kwanza, amefanya performance nzuri, ametoa pasi nyingi nzuri, ameonyesha mchezo mzuri. Hii kwa mashabiki wa Simba inawauma kwa kiasi gani? Dondosha komenti yako hapa, tuambie unahisi hii ni moja kati ya vitu ambavyo Bernard Morrison anatuma salamu za pole kwa Simba. Dondosha komenti yako. Lakini tueleze kuhusiana na performance ya Fiston Kalala Mayele. Mechi ya pili anaweka bao la pili. Je, ataendelea kuwasha moto kama alivyowasha kwenye msimu uliopita? Pia dondosha komenti yako hapa. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kulike, comment, lakini pia usisahau kutufuata kule Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Mick, nyuma ya kamera ipo mwanangu Atibu Shutikali, anahakikisha mimi naonekana vizuri kwenye kamera yako. Next time is gonna be a good day. Ciao.